Sijui atatujuza, sijui itakuwa ya kwake au imekaaje. Unaweza kuona gauni fulani hivi limefunika ndinga yote, alafu hapo kuna mangoma yake tu yanalia. This time sikutegemea kama Gigy atavaa hivi leo, kavaa nguo fulani hivi ya stara, gauni refu kabisa hadi chini, kwa sababu ni birthday celebration. Nilifikiri labda atakula kodi zake zile zile za kishikaji, lakini naona kavaa gauni zuri sana. Kutakuwa na surprise zingine kibao za wasanii akiwemo Chino Kidd. Muone ameshatujuza kupitia kwenye peji yake, lakini pia unafahamu yuko na washikaji au marafiki wengi sana ambao wanamzunguka. Msikiliza hapo pamoja na vile ambavyo wanavifanya.
Nimewafiku mbwa wasipokuja wananiogopa. Hebu nitaka yaani nimefunika yaani hiyo are you there? Gauni ile na nikabeba.
Chomoa receiver.
Where's my Kelly? Oh,
Chomoa receiver, chomoa receiver. Chomoa receiver.
Ndani huko. Sawa, ngoja.
Endelea, endelea.
Zili mahali hapa kwa ajili ya kufanya naye interview. Ni siku yake, anasherehekea miaka kadhaa anazaliwa.
Yeah.
Gigi sinamuelewa tena
Oh, leo nimeongeza watu muhimu. Kwanza naweza nishukuru, unajua nafanyaga parties zinakuwaga hazina mlolongo eh. So this is the first time naweza nikasema naishukuru kampuni ambayo naweza kusema naitumikia ni one year, which is Win Princess. Thanks, that's it. Yani kabla ya mama yangu, naomba nianze na Win Princess because mama yangu hawezi kunifanyia hii party. Umenielewa? So I'm like, I'm so grateful. Leo naongeza miaka 26 tu jamani, bado kijana, sijaolewa, nataka kunitafutia nisipate mume wewe. Mambo ya kuulizana miaka.
Miaka 26 tu. Ehe, wengine wanaweza wakahisi labda ya kwamba oh, Gigy miaka 26 mbona hivyo?
Mbona kikongwe? No, I'm just 26. Yaani bado nina umri wa kubeti, bado na beti. Yaani mimi na beti na na nalia. Umri wa ku give up bado sija give up na maisha. Mimi mbona kijana? Mbona natongoza watoto wao hawa? Jamani.
Sawa.
Surprise ni nyingi Gigi.
Oho. Haya
Ah, so amenitama kwenye interview hao.
Surprise.
Aya, thank you.
Umependeza.
Okay, sawa, hizo sikupokea ni brand, mpe bodyguard ila nimeipokea.
Pendeza. Umependeza sana.
Nashukuru, nashukuru sana. Nyinyi ndio mnaitwa nini wa nini?
Watu fresh.
Watu fresh. Mungu awabariki sana, nashukuru kwa kuja hapa pia.
Mungu akubariki pia.
Ila umesema nafaa kupiga picha wewe, Mr. Kesho na siri zako utatoa hapa. Baadaye, hey, back to the interview no.
Kwanza hawa pia wamekuja na wanasema walikuchamba kwenye interview, vipi umepokea zawadi?
No, ni visawa, ni wanamuziki ambao tena kusema wana kitu kikubwa, labda muda tu.
Nyinyi mko sawa?
Wana vyuma, wakikupa utakula chuma.
Yeah. Umesikiliza kazi zao?
Mimi nawajua, nimeshinda kama nimeshinda kichwa nyama kwa shemeji yangu. Au kwa nani? Madam wako kapotea niseme. Mweka wewe nimeke princess vizuri kidogo niseme. Niache bana.
Sasa nye mlimuongelea leo, mmepata nafasi ya kuja kumpa za hivi.
Naomba
Huyu dada yetu kabisa, msanii mwenzetu.
Wewe niambia uliongea kwa kweli au kweli? Mimi kweli mtu akikuona aseme hey Asake. Wewe ujioni ulivyo. Yaani unaona hey huyo Asake wa Bongo toka wapi? Mbona mambo yenu yako mbele sana? You are very very like unyamwezi.
Asante kwa asante, lakini kufanana ni kawaida binadamu, lakini hili la leo ni la sasa hivi kabisa, tumekuletea dada yetu.
Iliwa ya leo. Thank you.
Sisi tume kwa upendo kabisa, kwa upendo mkubwa.
Na roho nzuri kama kesho mimi namjua.
Best happy birthday.
Wewe ndio nao nimekujua kwenye interview yako jana, nimewaangalia nilikuwa sina birthday ningeruka live.
Eh.
Yeah, nimeona ua lake linafanana na yeye na nywele. Ah, thank you.
Sawa. Okay, turudi kwenye siku yako leo. Tunaona party imeandaliwa vizuri kabisa, tofauti na vile ambavyo tungesikia tunaona Gigy.
Yeah, preparation, yeah. International classy and you see the venue. Mimi ndani sijafika, sijui video. Tell me about inside. What do you think?
Unyama sana.
So inabidi iwe mtu maarufu, inabidi awe na watu, awe na nyinyi pia, awe na Cooperation na kutokujua anapoteaje, kwa sababu I won't say nimefanya nyimbo kubwa kuliko Marioo Diamond, lakini what I know you, I won't give this bitch this trend. I got this trend like nobody. Yani upande wa kuwafundisha kuishi na mawigi, niachie mimi Divido. Hiyo sio kazi yako. Wewe ulize maswali.
Nani mwingine kati ya mpunga humu? Ama ni wewe mwenyewe mfukoni?
Actually ni Win Princess kama balozi wao. And I can say nawashukuru pia Tips Coco right now. They're being so good tangu mwaka jana, unaona party zangu zinafanyika kwenye venue zao. And right now I can say thank you everybody ambaye amekuja, nyinyi sana sana, kwa sababu hao wanaona watu wanaona kwa ajili yenu. I can tell. They can't see this without you. So mimi mwenyewe nijishukuru, niafikiri mchezo kukeep up miaka 10 je, kama Jide afu bado unaonekana kama bado kama sio Jide.
Miaka 10 sasa hivi unatimiza kwenye mziki.
Yeah, kwa ni mziki tu, hata kiki anajenga.
Sawa, wengi wanakuona kama you are not smart, lakini unapata madili, unapata hela. Unaweza ukawaambiaje ukiwa kwenye siku yako special?
Being smart is getting money. It doesn't matter how. If you want to be smart, kafundisha tu mathematics for figure. Biology. Hiyo ndo smart. Usmart Insta. Ah, baba yako mwenyewe anataka kuja, nimemwambia usije poa kubwa.
Yeah? Kwa nini umemkataza kati na
Ah, ni rafiki yangu akili watu kwa kamari lazima aje. Trust me.
Gigy Money, wakati unasherehekea birthday yako mwaka jana ulikuwa na watu wengi sana, labda this time around leo unasherehekea nani ambao umemiss?
Nimemwalika Nandy ambaye Nandy ameniambia nafika, nimemwalika Irene, nimemwalika Jackie, ila Jackie nimesikia kwa masomoni. Video wenyewe uko unajua kama Jackie anasoma.
Wolper
Eh, ndo nimeambiwa mimi kwamba Jackie anasoma, mimi nitarudi shule, itakuwa mambo ushonaji, atashona nini zaidi ya maua.
anasomea nini?
Wapi anasoma wapi?
Asabu wapi ya FM UCB baba kamuulize koma usinitafutie kesi interview inageukaga shida.
Kwa hataweza kufika kwa sababu yuko masomoni au?
Anasoma. Ndio hivyo sasa nabaki mwanafunzi wa chuo. Jackie, ila Jackie nampenda sana ila kusoma.
Kabla ya kuondoka, leo umekuja kitofauti sana kwenye birthday yako, toka barabarani tuko na wewe, kuja na gari ya wazi, mabouncer wawili.
Yeah. Ndio. Hujaona na ile ya nyuma yake?
Niliona ile range moja hivi hatari sana pamoja na gauni. Hebu tuambie ni kiasi gani ambacho umeweza kutumia siku ya leo?
Na gari langu lilikuwa nyuma pale clown baba. It's a lot of money. Sitaki kumvunja moyo inspiration mimi na watu wa sasa hivi nimekuwa role model, nimekuwa inspiration kwa watu wadogo. Kuna watu wana uwezo wao wa kufanya jambo. Unaweza ukawatisha kwa kutaja hizo namba tu. Ni nyingi, jua watu hatufanani uwezo. Hii sio reality show ya kuigiza. This is real life, my nigga. You got it?
Sawa, okay, mimi natamani kufahamu.
Okay, sawa sawa. Hapo hapo swali la mwisho.
Yani you can't explain it. Like this is real life, not a reality show.
Sawa, Gigy, miaka 26 kuzaliwa, miaka 10 kwenye industry.
Eh. Yeah.
Mafanikio yapo unajivunia?
Jivunia nini mitusi yenu mimi? Yaani
Okay, sawa, swali la mwisho Gigy.
Na
najivunia vitu vingi la sasa hivi video I'm so excited.
Sawa sawa.
Ngoja nibadilishe nguo afu nitajibu hilo swali.
Swali la mwisho, swali la mwisho. Umezungumzia hapo wewe ni
Nataka nielewe hapo nimemjibu mafanikio yangu. Mimi siwezi kuelezea.
sawa sawa.
Niko very sober and I'm very mstaarabu now.
Sawa, umezungumzia we ni
Nipe dakika 20 wewe kaka, unalijua Gidi? Alolimba Diamond Gidi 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 da da da. Ambao alikunyole mama kwenye clip bwana akafanya Gidi. Ngoja nikalipate. You ask me anything and I will reply you because you know Gidi. Don't give a pa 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 pa.
Go and enjoy, mama.
I love you, Vido.